Kufanya mauaji. Tulikuja kufanya mauaji.
Mauaji.
Na mechi imeanza, Mungu naye akawapa rehema.
Ndio.
Wakatufunga. Baada ya kutufunga, yule mtoto akaja akatutambia. Sasa sisi sasa hivi kama Yanga, mtu ukija mbele ukatamba, maana yake unatupa ujumbe kwamba huyu mtoto kautaka.
Anatubaishia.
Ndio.
Ndio, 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 kautaka.
Ndio bwana, mtoto kafanyaje?
Mtoto kautaka, ndio.
Tukampatia. Ndio. Tukampatia vizuri kabisa.
Tukampa tena mguu wa mninga, miguu minne mninga.
Chuma nne safi. Chuma nne safi, mbao ya mninga.
Sasa.
Yaani maana yake anakaa yeye na wenzake na bado chuma iko imara.
Kabisa kabisa.
Yanga Afrika. Leo tume make statement kwamba sisi hawa mnawaona wakubwa kwenye mpira wetu hawa. Huyu mmoja huyu alishangilia kufungwa moja, huyu mwingine akachukua nne leo.
Sawa.
Heshima, tunaenda kuanza ligi kwa heshima na mkubwa umepatikana. Basi.
Alisemaji wao walisema kwamba kila timu zinakuwa bora kabla hazijacheza na Yanga.
Sawa sawa. Ndio.
Na tumemuonyesha leo kwamba na yeye ameenda kukusanya wazungu. Unajua ukimwona mzungu mwingine sometime alikuwa anaigiza tamthilia huko. Umeelewa? Mtu alikuwa anaigiza tamthilia, wewe ukajua ni mchezaji.
Kabisa kabisa.
Tukawa tumuonyeshe kwamba hawa wazungu uliowaleta hawa.
Ni waigizaji.
Hawa watakutana na mtoto wa Zanzibari, mtoto wa Kizimkazi Mudathiri ya. Unajua sasa hivi Yanga Pemba boy. Yaani Yanga sasa hivi unachagua upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Yaani unachagua wewe,
Mwenyewe
Wewe uogopi?
upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda.
Wewe uogopi?
Sasa hawa tukaona wamekuja wazungu wengi, tupige kiungo Muda.
mtoto wa mama Kizimkazi.
Mtoto wa Kizimkazi wamepoteana wale wazungu, kaita mzungu mwingine wakapoteana wote. Tumeonyesha leo daraja lao liko wapi. Na wallahi ilibaki hii
Moja tu, moja tu.
Kesho nikamke na bango pale pale rangi tatu.
Karibu na kwao.
Yaani ilibaki hii. Yaani pale chuma cha nne kinapigwa na Mzize, mimi napiga kelele, njoo tuanze. Lengo langu zifike hizi 5-1.
Mabango.
Kesho pale rangi tatu pale ningeenda kuamsha na bango. Maana unajua Azam miaka yote wanatuzoea zoea kwa sababu bango hawajaliona.
Nne zinatosha.
Kwa hiyo leo tutaka tuwasetie mpango watu wapelekee tuwapelekee bango lao pale Chamazi. Ili wao walione na hawa Msimbazi nao walione. Ili heshima iwepo.
Walione.
Mungu awaokoa.
Jamaika, Jamaika, Jamaika.
Baki sasa hii moja iliyobakia hii.
Wajukuu wa Bob Marley, wajukuu wa Bob Marley.
Wakija tena kwenye ligi na akili hizo sio sasa hivi bango itaenda pale Chamazi.
Ali, ugomvi wa Diarra na Faisal bado hujaisha.
Hakuna ugomvi kaka, hakuna ugomvi wote shehe. Hakuna ugomvi.
Ama nyie ndo hamjamsamehe.
Sisi hatuna shida naye. Na kila siku tushasema sisi hatuna shida na mchezaji yote aliyo kwenye timu yetu. Ila ukiutaka tutakupa.
Mtoto kautaka.
Yaani wewe sisi Yanga hatuna shida na mtu yote. Ila mtu akiutaka tunampa na anaupata.
Anaupata.
Leo kapata vinne safi.
Kwa sababu mtoto kautaka.
Kafunga goli moja akautaka. Yaani umekuja mbele ya wananchi karibia elfu ngapi unajua unakuja unatukatia miuno.
Miuno.
Ali kwenye namna ya kushangilia goli.
Ndio tupige miuno sisi.
Miuno.
Miuno.
Kama ile shangilia ya Mayele alivyokuwa
Nikasema kama miuno imo, twende kwenye miuno. Kampa ile miuno ya Zuchu. Mibuno, mibuno, mibuno ya Zuchu.
Sasa mwenyekiti wa kafu jana Faisali alisikika kwenye press conference kwamba usipowaheshimu Yanga utapigwa. Na yeye hajatuheshimu sisi.
Fei alikuwa sahihi, Fei alikuwa sahihi. Aliyewaponza leo kwanza ni yule bwana mdogo aliyesema kwamba Yanga wanakwenda kuchukua miguu ya vistuli. Yaani sisi tulikaa hivi tunafanya mazoezi, tukastopisha kwanza mazoezi pap, alafu tukaplay ile clip yake. Tukasema hawa nani kawapa jeuri ambayo wanaamini wanatupiga sisi miguu ya stuli. Kwa hiyo tukasema twendeni kwa Mkapa, alafu tutawaonyesha Yanga Afrika inafanya nani.
Sawa sawa. Ali, kwa namna mlivyotumika kwenye
Ali
Waambieni kwanza Azam, waambieni vizuri. Simuona msimu huu Korona nyani lipo hapa. Wajiangalie, msimu ujao utakuwa wao. Kama watakuwa wao nidhamu, msimu ujao jezi ya tatu tukadedicate wao.
Sawa sawa.
Tukatia tu viganja vyetu hapa.
Sawa, Ali, inazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kwamba namna ambavyo timu yenu inatumika kabla ya ligi kuanza. Wachezaji wanaweza kuwa wanafatika kama management ya Young Africans technically
Jomba, nina maiki tatu hapa.
Haya, wasiotumika wakoje?
msha kuliona hilo?
Sisi tunaotumika tunafatiki.
Anyi upande wa kwenu hakuna watu wengi.
Anayetumika
Ndio waulize wao sana inatumika ikoje?
ndio hao bilioni 7.
Usina milioni 7 umeliona?
Tatu nne Wakorintho, nani aliyowatuma?
Ndio hao bilioni 7 hawatumiki. Haya, waendelee kutotumika. Sisi kaka, tulivyokwenda South Africa, tulihakikisha tunapata mazoezi kweli.
Na
Yaani unatafuta timu ambayo ina uwezo kweli, timu kweli. Augsburg tumecheza na Galaxy, tumecheza na Kaizer, timu kweli ambayo tunatupima kweli.
Mwambie.
Sisi hatukwenda kucheza mechi na wahudumu wa hoteli alafu mnajifungia hivi. Umeelewa bwana? Mnacheza mechi dakika 10, mnaenda kula kidogo kachori, mnaenda kuendelea mechi. Tulikataa mambo hayo.
Vipindi vitatu.
Mechi inaisha, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha nne, cha tano.
Kweli kamwe kweli. Picha tatu.
Tukasema tujiandae vizuri. Bana, msimfokee mwananchi.
Sawa sawa, tuendelee.
Mwananchi afokewi. Una haki ya kuongea baba. Kwa tuwasikitie kidogo Azam. Alafu sio wa bodi ya ligi alituambia tuache kuchekesha. Lakini kiukweli timu tunacheza nazo zinatuchekesha.
Kabisa kabisa. Endelee kucheka.
Yaani sisi kama Yanga hatutaki kuchekesha, ila timu tunazocheza nazo zinatuchekesha. Kwa mfano wale Marastafari tumewapiga hapa wakaenda kusherehekea mfungwa moja. Sio kicheko hicho?
Kwani hicho ni kicheko?
Sio kicheko.
Si
Hebu tuacheke kidogo. Haya, wakaja hawa wauza ukwaju. Eti naenda kumpiga Yanga goli 4. Sio kicheko hicho? Vitu vinachekesha wenyewe.
Hali kituo kinachofuata ni kwenye kimataifa. Mnaanza na Mrundi.
Tunaanza na Vitalo na tumewaambia sisi malengo yetu msimu. Unajua shida nchi hii watu hawaamini maneno yetu. Sisi msimu huu malengo yetu kama Yanga ni kwenda hatua ya mwisho kabisa ya michuano ya CAF Champions League. Lakini hatua hii hatuwezi kwenda kwa kuiota. Lazima tuanze kupambana kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo Vitalo anayekuja tunamkaribisha. Tumemuona mechi yake pale Kirumba akicheza na Pamba, tunamkaribisha Azam Complex. Yeye sasa Vitalo tutambadilishia dozi. Tutambadilishia dozi. Kwa sababu sasa hizi kama nilivyowaambia ina kiungo muda au kiungo abuya. Lakini pia mbele inaamua sasa. Upewe sindano ya Azizi au upewe sindano ya Chama. Yaani wewe unakuwa sisi Gamondi hivi anakaa hivi anaangalia huyu mgonjwa huyu apewe dozi.
Mnachagua tu.
Kwa hiyo hawa Vitalo tuwasubiri Gamondi ataamua sindano gani inawafaa.
Wanasema mmepata nanili mteremko sana kwa sababu mechi zote wanacheza bongo.
Sisi kama mteremko tumeupata hivi kwenye kombe hili la ngao. Tumecheza na timu nyingi za shirikisho. Ndio mteremko wetu. Ku Champions League hamna mnyonge.
Ndio Azam mmecheza naye leo.
Huyu mteremko naye. Huyu Azam na yeye yani na tunamsihi sana huku anapokuja ajikaze. Champions League anatakiwa akaze msuli kweli kweli. Haya masuala baada ya mechi mbili Yanga tunabakia wenyewe michuano ya kimataifa hatutaki. Kwa hiyo tunamwomba Azam tulichomfanyia leo asijisikie vibaya. Hili ni darasa. Anatakiwa atoke hapa. Hivi hamna alitoa ahadi leo?
Leo nitaka ahadi ya kuondoka nayo. Siku hizi imekuwa makini
Sasa hivi Yanga hii mtu akileta ahadi. Maana juzi ndo msamaha wa mwisho. Yanga hii akitokea tena mwana Isaya mwingine akaweka ahadi, tutachukua mke mpaka ukoo. Kwa sababu utakuwa unavunjia heshima. Atakayeichanganya sasa hivi. Si unaweka kitu fulani ajue hamna msamaha. Na kama unaweka mke tutachukua ukoo mzima. Yaani kama unaenda kwenye harusi upande wa kiumeni, upande wa kikeni. Sisi tunachukua upande wa kikeni tunaondoka nao. Wanakuja wananchi wote. Kwa mtu ajichanganye.
Inazungumzwa sana ukichukua ngao ya jamii msimu wako wa ligi kuu unakuwa mbovu. Msimu uliopita Simba alitoa ngao ya jamii Tanga.
Huyu bwana anachekesha huyu. Wewe unataja timu unataja hao marastafari kweli?
Ni timu.
Wewe timu imetumia bilioni 7 kusajili. Baada ya mechi moja tu kocha anawaambia naombeni striker. Inayoingia akilini. Yaani bilioni 7 wamesajili watu 17 kwenye timu yao. Mechi moja na Yanga tu wameanza kutafuta striker mwingine. Mimi nakwambia tusipokuwa makini. Mimi nikaenda saluni nikaweka vidread kidogo tu.
Unasajiliwa.
Kidogo tu vidread. Mamangu mimi naamkia pale. Na nachukua hela nzuri tu, alafu nakichukua kama nini? Nachukua afu siendi.
Kicheko kwanza. Kama nani?
Hem, tuacheke tena mara. Tena waji. Bwana waandishi. Nafikiri mmezoea sana kuniona nikivaa medali. Na hii niliwaambia muda mrefu. Wako wasemaji nchi hii.
Ndio.
Wana mikosi, wana gundu, wana nuksi kweli kweli. Tangia wamepewa hizo kazi wanaishia kuvaa tai tu.
Wakina nani hao?
Wanajijua. Kwa mfano mtu kama Zaka za kazi, yani wametegea tuko bize, wameenda kutengeneza kombe inaitwa choo sijui nini Rwanda.
Rwanda
Tengeneza kombe la silisili wamelibeba eti. Haya alikuwa tu ala tu yani kombe haina hata lishabomoka tayari nasikia. Amekaa siku lishabomoka tayari.
Kama ile la Toyota.
Makombe ndo Toyota fa mchezo, mbona medali mpaka leo inatamba hii.
Umekuja nazo mbili.
Mbili hizi hapa mbili. Yaani kwa mfano mtu kama Prince Dube kabla mshahara wake ya kwanza hajapokea tayari medali. Dube unajua aliwaambia natoka anafuata medali hizi hapa. Kachukua tayari mbili.
Na pale leo kuna mmoja alikuwa anamwambia na wewe toka huko utazeeka huko. Sisi yangu. Dube alikuwa anamwambia mtu wewe toka utazeeka huko.
Inasemekana Msindo naye ndo Dube alikuwa anamwambia aje.
Au uliwaona?
Nimemwona na Msindo.
Jifunze kuwa na kifua kaka. Mtoto wa kiume kuwa na kifua, jikaze. Sio kila jambo ukiliona unalisema.
Au Adolf.
Adolf nani? Adolf. Dube kuna mtu anamwambia leo toka huko mdogo wangu utazeekea huko. Hamna cha maana.